Karibuni sana watumishi wa Mungu. Thank you so much for going on following up. Mungu awabariki sana. Na leo tena tunakutana mahali hapa kwa ajili ya kudiscuss the part 4 of our series ya Thanksgiving and Praise. Fumbo liloko nyuma kati ya fumbo liloko nyuma ya kusifu, kumshukuru na kumwabudu Mungu. Kuna fumbo lenyewe ndo tunalifumbua mahali hapa. So the mystery behind Thanksgiving and Praise part 4. So mtumishi wa Mungu, leo tena tuna go deeper, tunaendelea ndani zaidi kwa ajili ya kuchambua kwamba tunapomshukuru Mungu, what can we obtain, au nini kinatokea kwenye ulimwengu wa roho na kwenye maisha yetu pale ambapo tunapeleka shukrani zetu mbele za Mungu. Ukiangalia kwa kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza utaona kwamba Ayubu despite ya majaribu yote yale majaribu yalikuwa yamekuja ili Ayubu amtukane Mungu, lakini Biblia inasema hivi, hata katika haya yote Ayubu hakumsema Mungu vibaya. Sasa Ayubu akasema, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo utaona kwamba Ayubu despite ya yote aliyopitia alilitukuza jina la Mungu, na unakuja kuona the impact yake kwenye Ayubu sura 42 ule mstari wa 10, anakwambia Bwana akamrudishia twice Ayubu vyote alivyokuwa navyo. Why? Kwa sababu Ayubu hakumnena Mungu vibaya. So kila unapokaa, kila ambapo unakaa, lazima ujifunze kumnena Mungu vizuri, na nitakuonyesha tunavyosema kumnena Mungu vizuri tunamaanisha nini kwenye part 5. Ukisoma ile Zaburi ya 34, let's go for it, nikupitishe tu hapo kidogo uweze kuona. Zaburi, tumishi, Zaburi kwa wapi? Ukienda ile Zaburi ya 34 anasema nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. I will bless the Lord, bless the Lord, I will bless the Lord all the time. Nitamuhimidi Bwana, maanake I will speak well of the Lord no matter what. Umeona, nitamuhimidi Bwana kila wakati. Je, ni wakati wa mazuri nitamuhimidi Bwana, wakati wa mabaya nitamuhimidi Bwana. Hicho ndio kitu Ayubu alifanya, kwamba alimsema Mungu vizuri despite ya yote aliyopitia. Ayubu hakumnena Mungu vibaya, na tunaona kwamba kumbe tunapomtukuza Mungu, kumbe tunapomsifu Mungu tuna qualify for more. Oh, kumbe Ayubu baada ya kumnena Mungu vizuri, baada ya kumshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea, basi Mungu akampa twice. Na ndio maana Biblia kwa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 16 ule ni sura ya 5 sura ya 6. Anyway, mtumishi wa Mungu at least unafahamu. Anasema ombeni bila kuchoka, shukuruni kwa kila jambo. Mstari wa kwanza, ombeni bila kuchoka, kwa sababu shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo yaliyo mapenzi mema. Umeona, shukuruni kwa kila jambo. Nenda kasome mstari wa 16 hadi wa 18 utaona shukuruni kwa kila jambo, aidha jambo ni zuri au jambo ni baya, shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo Ayubu alimsema Mungu vizuri na tukaona akaqualify for more. Lakini pia leo nataka tuangalie kitu kingine, mtumishi wa Mungu, tuende kuhusiana na Daudi. Daudi kati ya mtu ambaye aliandika tenzi nyingi au aliandika nyimbo nyingi za kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu ni David. Ukiangalia almost 50% ya Psalms au ya Zaburi utaona ni nyimbo za kushukuru, ni nyimbo za kushukuru. Na je, Daudi alipokuwa anashukuru nini kilikuwa kinatokea kwenye maisha yake? Kuna vitu vingi sana. Kutokana na shukrani alizokuwa anampa Mungu, Daudi aliweza kupata ufunguo wa kuingia katika divine presence. Daudi aliweza ku obtain the key to divine presence. Key to divine presence. Ukisoma Zaburi ya 100 ule mstari wa 4 anasema ingieni malangoni mwake kwa kuimba, nyuani mwake kwa kusifu. Kwa hiyo Daudi alipata ule ufunguo kutokana na shukrani alizokuwa anazitoa kwenye alivyokuwa anamshukuru Mungu, akapata revelation, akawa revealed the key to divine presence. Hiyo number one. Number two, Daudi kutokana na shukrani alizokuwa anampa Mungu alivyokuwa anaandika hizi Zaburi. Kumbuka Zaburi zimeandikwa kwa msaada au kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwamba ni kwa akili zake tu, no, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hiyo nitakuja kuonyesha iko wapi kwa Biblia wamesema hivyo. Ukiangalia kutokana na Daudi alivyoendelea kumshukuru Mungu, aliweza kuprophesy about the crucifixion of Jesus. Ukienda kusoma ile Zaburi ya 22, let's read, let's read, let's read. Zaburi ya 22 ukianzia mstari wa 16. Zaburi ya 22 tumekwambia kwamba Daudi kutokana na shukrani alizokuwa anazitoa mbele za Mungu, Mungu akamfunulia prophecy, akaweza kuprophesy on crucifixion of Jesus. Utaona kwamba anasema kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga. Zaburi 22 kuanzia mstari wa 16. Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenidunga mikono na miguu, naweza kuihesabu mifupa yangu yote. Wao wananitazama na kunikodolea macho, wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Huyu ni Daudi kwenye Zaburi ya 22, anasema vitu ambavyo vilitokea exactly kwenye mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. So Daudi kutokana na thanksgiving aliyokuwa anatoa, Mungu akampa power ya kuweza kuprophesy about the coming of Messiah far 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 mbali sana mbeleni. Lakini namba tatu, tumesema namba moja ali obtain key to divine presence. Namba mbili akaprophesy about the crucifixion of Jesus. Lakini namba tatu aliweza kuprophesy about the kingship of the Lord. Ukisoma ile Zaburi ya 110 mstari wa kwanza, anasema Bwana akamwambia Bwana wangu, keti mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka maadui zako kuwa chini ya miguu yako. Na utaona hiyo wakati Mafarisayo Yesu aliwauliza kwamba je, Yesu ni nani? Wakawa wanasema mwana wa Daudi. Yesu akarefer hii verse. Ukisoma ile Mathayo 22 mstari wa 44 anasema akarefer hapa, anasema kama Yesu ni mtoto wa Daudi, how comes Daudi anamuita kwamba yeye ni bwana wangu? Anasema Bwana akamwambia Bwana wangu, keti mkono wako wa kuume mpaka nitakapoweka maadui yako kuwa chini ya miguu yako. Umeona? Kwa hiyo hiyo yote ilitokana na thanksgiving alizokuwa anazipeleka mbele za Mungu. Lakini pia kitu kingine, number 4, Daudi ambacho alifanya kutokana na thanksgiving alizokuwa anazifanya, aliweza ku prophesy about his own destiny. Aliweza kuprophesy about his own destiny. Utaona kwenye ile Zaburi ya 23 ule mstari wa 5 na wa 6 anasema ya kwamba waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hivyo wakati anasema maneno, sio kwamba vitu vilikuwa vimeshatokea tayari mtumishi, no, alikuwa ana prophesy about his lifetime, ana prophesy. Kwa hiyo hata wewe unapomshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu, unapomshukuru Mungu, anasema Daudi alisema hivi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Alafu anasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Alafu anasema hakika, surely wema nazo fadhili zitanifuata mimi, surely goodness and mercy shall follow me. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu. Sio kwamba alikuwa ameshamaliza mwendo, sio kwamba alikuwa ameshakata moto. Alikuwa bado anaisha, lakini ana prophesy, anasema hakika wema nazo, kutokana na thanksgiving alizokuwa anapeleka mbele za Mungu. Sasa hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu. Sasa nami nitakaa nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana milele yote. Kwa hiyo hata wewe mtumishi wa Mungu unapotoa shukrani za dhati mbele za Mungu, unapoenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa dhati, Mungu lazima akufunulie, lazima upokee the spirit of prophecy, lazima upokee ile roho ya kuprophesy, ile roho ya kutoa unabii juu ya maisha yako, lazima utapokea. You just involve in quality thanksgiving. Hapa najaribu kuonyesha tu kwamba kwenye hili neno ambalo, kumbuka neno hili limeandikwa kwa jinsi ya mfano kwenye Warumi sura ya 15 mstari wa 4, anasema maana haya yote yaliyoandikwa yametangulia kuandika kwa jinsi ya mfano, ili sisi tuliofikiwa na zama za mwisho ya nyakati tuweze kupata faraja na saburi kutoka kwenye maandiko, tuweze kuwa na tumaini. Tupate faraja na saburi kutoka kwenye maandiko, tuweze kuwa na tumaini. Kwa hiyo tunaangalia huku tunaona, aha, kumbe watu walipomshukuru Mungu walipata hichi, kumbe watu walipomshukuru Mungu walipata hichi. So kumbe na mimi nikifanya hivi, so Mungu aliyowapa wale watu hawa roho ya kuweza kuprophesy anaweza akaachilia hiyo roho juu ya maisha yangu mimi, nami nikaweza nikaprophesy. Nini kitatokea kwenye maisha yangu? Sijui mtumishi wa Mungu unanielewa. Lakini kitu kingine ambacho Daudi alifanya, alivyokuwa anaendelea kumshukuru Mungu, alivyokuwa anaendelea kupeleka quality thanksgiving mbele za Mungu, tunaona kwamba aliprophesy on nations, on things to come. Aliweza kutabiri juu ya mataifa kwamba mataifa yote, mataifa yote. Zaburi ya 89, 86. Let's check, let's check, let's check. Yeah, I think ni Zaburi ya 86 ule mstari wa 9. Zaburi ya 86, if I'm not mistaken. Ehe, anasema mataifa yote ulioyaumba watakuja, watakusujudia wewe Bwana, watalitukuza jina lako. Mataifa yote ulioyaumba watakuja, watakusujudia e Bwana, watalitukuza jina lako. Kumbe Daudi kutokana na thanksgiving alizokuwa anaendelea kuzitoa, na hii kitu ilikuja kuwa fulfilled baada ya Yesu Kristo kuja, ambapo tunaona sasa gospel inahubiriwa kwa watu wote including me and you. Gospel inakuja inahubiriwa kwa watu wote, mataifa yote. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliowachagua kuwa miliki yake wao. Umeona kwamba mataifa yote yanapata hii habari njema, yanapata hii the good news kutokana na Daudi aliweza kuona hivi vitu because of prophecy ambayo alipokea alivyokuwa anatoa thanksgiving. Kumbuka alikuwa anaandika Zaburi, alikuwa anaandika the way ana express his gratitude, because your gratitude ita determine altitude. Umeona? Yani thanksgiving ina determine your direction. Thanksgiving ina determine your direction. Tumeona Ayubu kutokana na jinsi alivyomsema Mungu vizuri, hakumsema Mungu vibaya, alimshukuru Mungu, direction yake ikamwelekea kwenye kuacquire twice ya vyote alivyokuwa navyo. Umeona? Kwa hiyo your thanksgiving ita determine your direction. Thanksgiving also, yani your degree of that attitude ina determine your degree of altitude. Kwa the more ulivyo na moyo wa kushukuru ndio ita determine jinsi unavyoenda mbali katika maisha yako. I hope mtumishi wa Mungu umenielewa hivi vitu vitano ambavyo nimekuambia leo, na ukiinclude cha Ayubu ni vitu sita. Nimekuambia kwamba Ayubu ali obtain more ya vitu alivyokuwa navyo kwa sababu hakumsema Mungu vibaya, kwa sababu alimshukuru Mungu, alilibariki jina la Bwana. Lakini kitu kingine nimekuonyesha kwamba Daudi aliweza kupata at least vitu vitano ambavyo tumeweza kuvianalyze leo. Viko vingi. Just go and sit down, take your Bible, start analyze kwamba Mungu umesemaje, Mungu umesema nini. You will see great things, you will see. Because mambo ambayo jicho halijai kuona wala masikio ya mwanadamu hajai kufikiri, hajai kusikia, wala moyo wa mwanadamu haujai kufikiri. Hayo ndio mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao, wale wampendao. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 2:9-10, wale wampendao. Sasa nasi ametufunulia kwa Roho wake, na anasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. So just go and sit down, onyesha diligence, onyesha bidii katika kumtafuta Mungu. Mungu lazima ajifunue, maana amesema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Na swala la kumpenda Mungu, it's so good, it's so good. Yani ni vizuri sana kumpenda Mungu. Hakuna greatest, kati ya greatest investment ambazo unaweza ukazifanya kwenye maisha yako ni kumpenda Mungu. Mambo ambayo jicho halijai kuona. Alafu sasa all things work together. Ukiachana ile mambo ambayo jicho halijai kuona wala masikio hayajai kusikia wala moyo wa mwanadamu haujai kutafakari. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 2:9-10. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na 10. Sasa mambo ambayo jicho halijai kuona, yani vile vitu ambavyo sisi hatujai kuviona, hivyo Mungu ameviandaa. Sasa na hayo ndio mambo ambayo Mungu amewaandalia, yako pale tayari. Yani Mungu ameshaweka tayari, ameshaweka tayari, anasubiria tu wale wanaompenda apate kuwapa hekima. Ukienda kwenye Mithali 8, mistari inakuja mingi mtumishi Adira. Hekima, ukienda Mithali 8 utaona anakuambia haya ndio mambo ambayo nimewaandalia wale wanaonipenda. Hekima, swala la hekima. Go and read assignment ya leo, kasome Mithali sura ya 8 uone, soma yote mtumishi, yote, yote, I mean it, yote. Umeona? So lakini kwenye Warumi sura ya 8 ule mstari wa 28 anasema all things work together for those who love God. Sasa na tunajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hiyo wewe unachotakiwa umpende tu Mungu, yeye atafanya kazi pamoja. Mungu afanye kazi mwenyewe, anafanya kazi pamoja na wale wanaompenda katika kuwapatia mema. Bwana asema mawazo ninayowawazia mimi, Yeremia 29:11, maana najua, maana mimi Mungu najua mawazo ninayowawazia mimi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa tumaini la wakati ujao. I hope watumishi wa Mungu mmenielewa vizuri on this part 4. Lakini nimeona kuna watu wamecomment, niliweka mahubiri ya Prophet Hubert Angel kwenye TikTok yangu, TikTok account. Kaona kuna mtu amehubiri anasema no, hii ni uongo, kwamba alikuwa anasema music ina determine sana. Unaposikiliza secular music unapoteza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako unaposikiliza secular music, kwa sababu ameelezea vizuri. Go and listen, go and listen, go and listen. Utaona kuhusiana na swala la shetani kwenye Ezekiel sura ya 28 kwamba alivyokuwa amekuwa formed na nini anachokifanya kwa hao watu wanaofanya secular music sasa hivi, nini anachokifanya. Kwa hiyo wewe unadhani una dance tu, una dance, unaona yo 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 yo, kumbe zile spirit imeshaingia ndani yako, spirit zina shift. Na ukitaka kuamini hilo mtumishi, nilivyokuwa nasoma kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 14, utaona kwamba kulikuwa kuna wafalme watatu walikutanika, Ahabu, Yehoshafat na mfalme mwingine, wakawa wanaenda kupigana na Moabu. Utaona kwamba Elisha anamwambia mfalme Ahabu, yani wewe nenda kwa wazee Wafalme wa Pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 14. Akamwambia mstari wa 15, huo wa 14, akamwambia kama sio Yehoshafat Leo hii nisingekusikiliza, kwani Yehoshafat alikuwa anamcha Mungu, lakini Ahabu alikuwa amchi Mungu. Kwa hiyo Elisha akamwambiaje? Akamwambia, nileteeni mpiga kinubi. Ukienda kusoma Amplified Bible anasema call me a musician. Na musician alivyoitwa ule mstari wa 15 anasema as he played music, alivyokuwa anaimba, alivyokuwa anapiga kile kinubi, Biblia inasema hivi, mkono wa Bwana ambao ni roho ya Bwana, roho ya Bwana ukaja juu ya Elisha kwa nguvu, naye akamwambia hili ndilo asemalo Bwana. Let me show you. Mtumishi wa Mungu, usije ukawa unashangaa. Kwa hiyo music zina matter sana kwenye maisha yako. Wafalme wa Pili ile sura ya 3, ukisoma ule mstari wa 14 anasema Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama nisingemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, nisingekutazama wala kuonana nawe. Sasa ukitaka uipate vizuri, go and read the whole chapter. Usichoke mtumishi wa Mungu kumtafuta Mungu, usichoke, usichoke. Mstari wa 15 anasema, ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikiwa mpiga kinanda alipopiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Ukisoma the Amplified Bible anasema call me, call me, give me, bring me a musician. Anasema and the musician as he was playing the music. Umeona au hapa kwa Biblia Kiswahili anasema ikiwa mpiga kinanda alivyokuwa anapiga, anambia mkono wa Bwana, the power of God, roho wa Bwana akamjia kwa nguvu, naye akasema, umeona, akasema Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtauona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Kwa hiyo hii, achana hiyo sasa, nikwambia mtumishi wa Mungu, assignment, go and read the whole chapter, you will see it clearly. Hii sasa inaonyesha jinsi gani kwamba the fact of music, music unayoisikiliza jinsi gani inaleta the presence of God juu ya maisha yako. Ndio maana nakwambia don't listen to secular music. Kwa sababu gani? Kuna spirit zinaachia juu ya maisha yako, juu ya your spirit. Hivyo hivyo kama hapa mtumishi wa Mungu alivyotaka mkono wa Mungu uje kwake kwa haraka, ikabidi aletewe mpiga kinanda apige kwanza. Why? Wewe uketie katika sifa za Israeli. Sijui unaelewa mtumishi wa Mungu, sijui unaelewa. Lakini kitu kingine, ukienda kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 ule mstari wa 47 na 40 anasema, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kuangamiza. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru. Kwa hiyo unapoacha kumtumikia Mungu kwa furaha na moyo wa kushukuru, Mungu anaondoa zile blessings alizozileta. So lazima ujifunze kumtumikia Mungu kutokana na vile vitu alivyokupa. Mungu akikufanyia chochote kile, jifunze kumshukuru Mungu, jifunze kumtumikia Mungu kwa furaha, jifunze kumwambia Mungu asante, furahi, mtumikie Mungu kwa mali. Mungu aheshimiwi kwa kuambia shikamoo, Mungu anaheshimiwa kwa mali. Sasa mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Sasa mtu mwingine anasema mimi kama sina mali. No, mali siongelei tu material things, hata muda wako it's an asset. Muda ni asset. Je, unatoa muda wako quality time kwa ajili ya Mungu? Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako. Mithali 3:9-10. So jifunze mtumishi wa Mungu kumshukuru Mungu, yani learn it clearly, follow the principles, follow the steps tunazokuonyesha hapa, fuata, fanya haya tunayokuambia, then you will see the hand of God in you. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukimpenda Mungu, yani usikate tamaa katika kumtumikia Mungu. Ukimpenda Mungu, Biblia inasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wanitafutao kwa bidii, so involve diligence katika kumtafuta Mungu. Lakini nataka nikwambie tu, kati ya vitu ambavyo, kati ya investment kubwa ambazo unaweza kuzifanya kwenye maisha yako ni kumpenda Mungu. It's an investment, mtumishi wa Mungu. Sasa mambo ambayo jicho halijawahi kuona wala masikio ambayo hajawahi kusikia wala moyo wa mwanadamu hajawahi kufikiri, hayo ndiyo mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao, nasi ametufunulia kwa Roho wake. Kwa kumbe ni vitu ambavyo vimeandaliwa tayari wale wanaompenda Mungu. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 2:9-10, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na 10. Sasa mambo ambayo jicho halijawahi kuona wala masikio hajawahi kusikia wala moyo wa mwanadamu haujawahi kufikiri, hayo ndiyo mambo ambayo Mungu ametuandalia sisi tunaompenda. Amewaandalia wale wampendao, nasi ametufunulia kwa Roho wake. Lakini kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 anasema all things work together for good for those who love God. Sasa nasi tunajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao Katika kuwapatia mema. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi, Mungu afanye kazi mwenyewe, anafanya kazi pamoja nayo, lazima uwe involved. Usije ukasema mimi nakaa tu nasubiria. Lazima uinvolve participation yako, obedience yako kwa kile ambacho atakiachia. Neema inayokuja juu yako, je, una utii? Una utii wa kuifanyia kazi hiyo neema? Una utii wa kutenda kazi kutokana na ile neema iliyoko ndani yako? Kwa hiyo hasa kwa maana tunajua katika mambo yote Mungu, katika mambo yote, masomo, biashara, kazi, mahusiano, katika mambo yote Mungu, hiyo ni mfano tu nimetoa. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa siku zote lengo la Mungu kwa wanadamu ni kuwapa mema tu. Anasema maana najua mawazo ninayowazia mimi, asema Bwana, Yeremia 29:11, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa tumaini la wakati ujao. Kwa kati ya investment ambazo unaweza ukazifanya mtumishi wa Mungu ni kumpenda Mungu, na anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa involve diligence katika kumtafuta Mungu. Usichoke, usichoke mtumishi wa Mungu, you are not wasting your time, you are investing your time. Hapa unafanya investment ya muda wako. Kusikiliza haya ni investment na kutenda sasa ndo unaenda yani unapotoa thanksgiving unapomshukuru Mungu unaweka thanksgiving into practice. Ni praise into practice. Unapomshukuru Mungu it's a praise into practice. Unaweka praise katika matendo. Unaposema asante, unaposema neno asante, thank you Lord, thank you. Unapokutana unashukuru watu wamekutendea mambo mazuri au chochote, shukuruni kwa kila jambo. Asante. Unapomwambia Mungu asante, you put praise into practice. I hope watumishi wa Mungu mmeelewa. So thank you so much for joining us. Mungu awabariki sana. Shalom watu wa Mungu. Tutakutana on the part 5. This is part 4. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Ukiona hujaelewa au umesahau, go back, go back, rudia tena, rudia mpaka hivi vitu vistiki kwenye mifupa yako ili uweze kuona, ili uweze kuona. Na mtumishi wa Mungu, unapoenda mbele za Mungu usitarajie mambo madogo. Biblia inasema Abraham alitarajia yasiyoweza kutarajiwa, Warumi 4. Abraham alitarajia yasiyoweza kutarajiwa, akiangalia hali alionayo ya miaka 100 na lile tumbo la Sara miaka 90, akiona hali ya kufa tumbo la Sara. Sasa alitarajia, hakukaa kama mtu asiyeamini, bali alimtukuza Mungu, alimtukuza, aliinvolve thanksgiving. Kwa Abraham anamshukuru Mungu kwamba Mungu ninakushukuru, mimi ni baba wa mataifa na hana mtoto hata mmoja. Alitarajia asiweza kutarajiwa. Warumi 4. Let's pass through mtumishi. No, yani usichoke, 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 usichoke. Ukizimia wakati wa taabu, basi nguvu zako ni nini? Ni chache. Ehe, Warumi 4 anasema tuanzie mstari wa 17. Anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwauisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini, huyu ni Abraham sasa, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonena, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kwa Abraham alitarajia mambo ambayo hayawezi kutarajiwa. Ili nini? Ili aweze kupata kuwa baba wa mataifa mengi. Why? That time Mungu anamwambia hivyo, hana mtoto hata mmoja. Lakini Abraham, alafu anaendelea, let's read. Anaendelea anasema, naye aliamini kwa kutarajia siweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonena, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake, asiyekuwa dhaifu wa imani. Kwa kumbe kuna imani dhaifu. Asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata miaka kama 100, na hali ya utasa wa tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu. Akimtukuza. Kumbe unapomtukuza Mungu imani yako inatiwa nguvu. Wow, thanks be to Jesus. Thank you Lord for this revelation. Unapomtukuza Mungu unatia imani yako nguvu, unaenda nikamwambia ni praise into practice, unaingiza praise katika matendo unapomtukuza Mungu. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Thank you so much. Basi tutakutana kwenye part 5. God bless you all. I salute you watu wa Mungu.